Ni baraka kuwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama walivyosema, uko kule, kesho utakaa huku. Kwa hiyo hiyo ni bahati kubwa kwetu sisi. Tuwashukuru wazee wetu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati pamoja na hayati Abeid Amani Karume ambao walitufanya sisi kuwa wamoja, sisi kuwa taifa moja ili tuishi kindugu. Ni wazi kabisa sisi ni ndugu wa asili, ndugu wa asili. Umesema vema, huwezi kuvuka maji ukafika Zanzibar. Ukiingia tu pale bandarini unakutana na Mrangi kutoka Kondoa, wapo. Kwa hiyo huwezi kusema miwe Zanzibar sio nyumbani. Unavuka we maji unafika pale bandarini Dar es Salaam unakutana na ndugu yako yuko pale. Kwa hiyo sisi ni wamoja wa asili na tumepewa jukumu hili ili kwa pamoja sasa tuendeleze ile nia na dhamira njema ya waasisi wetu wa taifa letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini maono ya viongozi wetu wawili tulio nao, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Daktari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Sisi ni wasaidizi wao kwenye kufikia ile dhamira njema, kuendelea kuiona na kuifanya ionekane zaidi ya wazee wetu, waasisi wetu, lakini maono yao, na tuwashukuru sana, naona wanatupeleka vyema sana.